Yule anayepaswa kusimamia sheria ameamua kuto kufuata sheria, tumeweka utaratibu wa kwenda mahakamani kupinga hili zoezi lisiende mbele, kwa sababu kuna utaratibu wa kwenda mahakamani. Kama unaona zoezi lililotangazwa na waziri mwenye dhamana ya kusimamia sheria haliheshimiwi na watendaji fulani, waende mahakamani. Ndio utaratibu tunaosema wananchi, na wananchi wote waungane kwenye hilo. Na hii sio kitu kigeni. Tumeona juzi kwenye uchaguzi wa chaguzi zilizofanywa chama gani hiki? Chama nini? Chama wakili.
TLS.
Mjumbe mmoja alisema nimeonewa, akaenda mahakamani, ameshinda na wakafanya uchaguzi
Na ni rais wa sasa.
na wakafanya uchaguzi kama walivyotaka, na tukaona mahakama haikwenda kimhemko kama tulivyokuwa tunaona miaka kesi nyingine za nyuma nyuma hapa, ambapo ukishtaki upande wa kuonewa kisiasa usitegemee mafanikio. Lakini this time tumeona, kwa hiyo wananchi wawe na matumaini pia kwamba mahakama itafanya kazi zake. Hizo ndio hatua tunazotaka zichukuliwe. Wakiona kinafanyika hivi, nenda mahakamani. Kwa nini mnanionea mimi? Mbona mnasema jina langu limeandikwa vibaya? Mbona na huyu ameandika hivi mmempitisha? Kwa nini huyu hamjampitisha? Mbona mnachelewesha wakati unajua isipofanyika ndani ya muda huu huyu hatapata haki yake? Waende mahakamani. Lakini pamoja na hayo, waende wakaongee na anayeratibu kumwambia hiki ni hiki. Kwa sababu kama huyu mkurugenzi ndiye aliambiwa aibe kura au akunyanyase hivi, ni mkurugenzi huyo ndiye anayesimamia bajeti ya serikali. Tutaaminije kwamba huyu mtu ana integrity? Kama unaona unasema kabisa huyu hapaswi kusimamia uchaguzi, unaenda kuweka pingamizi, huyu hafai kwa sababu amefanya kitu hiki na hii kitu ni hatari, kwa sababu mkurugenzi huyu ndiye anasimamia bajeti ya serikali kwenye wilaya yetu, kwenye halmashauri yetu, na sasa hivi kama mratibu wa shughuli hii ametukatalia hiki hapa, hafai. Unaenda mahakamani na unatoa vidhibiti, waondolewe tu wale, kwa sababu kama mtu hataki kuheshimu sheria, hataki kuheshimu utashi wa wananchi, kwa nini akae kwenye ofisi ile? Tuwekeni mratibu mwingine. Kwa hiyo watu waende lakini wapewe. Na uzuri Tanzania sasa hivi wanasheria wako wengi. Kama serikali itaheshimu sheria, sheria zinasaidiwa kufanya kazi zake, kuletea watu kuamini serikali, kuaminika kimataifa. Umeona sasa hivi leo hii tunapoongea mimi na wewe hapa, watu wa Ngorongoro wamenyimwa kujiandikisha kuwa wapiga kura Ngorongoro, wakati wameambiwa kukaa Ngorongoro ni hiari na kwenda Msomera ni hiari. Wameambiwa tunataka muondoke mwende Msomera, ila muondoke kwa hiari. Uchaguzi unafanyika Novemba. Tuko mwezi wa 8, bado miezi mitatu. Unawanyima watu kujiandikisha kuwa wapiga kura Ngorongoro. Leo wamezuia misafara ya watalii pale. Ujumbe gani unafika kimataifa? Na hata mapolisi na mabunduki yao wamekaa pale, wenyewe wako tu wanaimba manyimbo yao, wamebeba mafio. Tumeona leo hii Jumapili tunapoongea mimi na wewe hapa asubuhi, ndio walichofanya pale. Kimataifa ujumbe gani unafika? Mashirika ya kimataifa yanapata picha gani juu ya demokrasia Tanzania? Utawala bora uko wapi? Utawala wa sheria uko wapi? Na wamesema tunanyimwa haki ya kupiga kura. Pamoja na kuambiwa hapa, tumeambiwa tusifuge ng'ombe wengi, tusifanye sijui nini na nini, lakini tunawashauri muondoke mwende Msomera. Sasa unakuta wale wale watu wanaambiwa huwezi kujiandikisha kuwa mpiga kura katika tarafa ya Ngorongoro, wakati tumesema kuhama ni hiari. So hiari uko wapi pale? Si useme ni forced eviction. Kwa hivi na hii ndio dalili zinazoonyesha kwamba tuwe mwangalifu na yajayo. Wameenda mahakamani, hukumu zimetoka katika mahakama za kimataifa haziheshimiwi. Nchi ambayo inaaminika kuwa na utawala wa sheria haiheshimu maamuzi ya vyombo vya kimataifa. Nchi ambayo imepigania haki za binadamu za nchi zingine ndio nchi sasa inayodharau haki za binadamu. Sasa unajiuliza tunakoelekea ni wapi? Na kama unataka kufanya mageuzi, kwa mfano kumwambia mtu wa Ngorongoro, wewe huwezi kujiandikisha hapa kwa sababu unapaswa kwenda kujiandikisha Msomera. Mpe elimu aelewe una maana gani kwenda Msomera, na wakati ule ule unaniambia nina hiari ya kukaa hapa Ngorongoro. Mpe elimu aelewe. Vinginevyo tunaona nia ovu, uharamu, ubabe, udikteta wa kumnyanyasa huyu maskini. Na Watanzania wote tunaona ndugu zetu wa Masai wa Ngorongoro wananyanyaswa, tumekaa kimya. Nakwambia kesho watafika kwako. Kesho watafika kwako. Utaambiwa na wewe ondoka hapa. Utaondolewa kwa mtindo ule ule. Lakini tumeona mashirika mengine ya kimataifa yanayofanya kazi vizuri. Tumeona hii kampuni inayojenga bomba la mafuta ilipokutana na Watotoga pale Tabora, Wale wakagoma, sema hapana, mwezi kukatisha bomba la mafuta kwenye makaburi ya mababu zetu. Hapa sisi tunapata kupata picha fulani za maisha na desturi zetu, wakijua kabisa kuna sheria za kimataifa. Lile shirika sababu linajua sheria za kimataifa, linakuja na ajenda. Jamani, mwaka 2007 tarehe 13 mwezi wa 9 Umoja wa Mataifa ulikaa ukapitisha azimio juu ya hawa tunaita indigenous people, watu ambao bado wameshikwa zaidi na mila na desturi zao, wasinyanyaswe, wasikilizwe. Wale waliwasikiliza. Ili bomba la mafuta linajengwa na nani?
Na ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Uganda, na kuna kampuni moja ya Kiarabu ndio inasimamia
Sio ya Kiarabu, ya Ufaransa.
ya Ufaransa.
Sasa unaona katika kampuni ile, tusitaje kampuni hapa, kampuni ile na serikali yetu, lakini kwa msukumo wa kampuni, vinginevyo Tanzania wangekuja na ubabe huu wanaofanya kwa Ngorongoro pale,
Kwa hiyo unahisi kama ingeachiwa serikali imalize shughuli ingekuwa tofauti.
aingewafanyia kama wanavyowafanyia Wamasai. Lakini sasa tunajizalilisha. Hata kama waziri, nchi yetu haina hawa indigenous person, waziri mmoja aliongea hivyo, wakati kila Mtanzania anajua Wamasai hawa Wamasai walioko mbugani, kiacha Wamasai wengine ambao tuko huku mtaani, na Watotoga na Wahadzabe ni makabila ambayo bado tunayatambua yanaongozwa zaidi na mila. Nyerere miaka ya 70 wakati anahimiza lazima wakasome baada ya upe ule mwaka 1974, mimi natoka Singida, Wahadzabe waliletwa shule ya sekondari moja ya serikali inaitwa Mwenge pale. Baada ya kumaliza shule ya msingi kule, akasema msiwalazimishe, ila washawishini wapende shule. Walisoma mwaka moja, wakasema nyama hazitoshi kwenye bwalo, wakaamua kuacha shule. Hawakufuatwa kwa viboko, walielimishwa wakakataa, na wale watu mpaka leo wako pale. Sasa tunaambiwa sijui kuna ugunduzi wa madini huko, sijui wataondolewa, sijui vitu gani. Sasa jamani, nchi hii kama tutakuwa tunaishi tunaangalia kilichopo tufaidi sisi tu, wakati kuna vizazi vingi vijavyo mbeleni. Kuna vitu hatupaswi kuvitumia sisi, tuviache na wengine waje wavifaidi. Kwani madini yote lazima tuchimbe sisi? Waliochimba waliopita, kwa mfano tumeanza kuchimba madini mwaka 1900 kwa upya kabisa 1900 tulipokuja na mkakati wa binafsiaji na nini kama kampuni binafsi yafanye 1997 mpaka sasa. Lakini ukijiuliza tumechimba hayo madini, vizazi vijavyo vitafaidi hizo hela ziko wapi? Hazipo. Watakuta barabara ndio, watakuta sijui kitu gani kitu gani, lakini na sisi tulikuta nchi walituachia mababu. Tufanye maendeleo haya na tuongoze mambo ya uchaguzi ya utawala wa nchi tukijua na vizazi vijavyo vitategemea ubora wa uongozi huu ili watu waishi kwa matumaini. Tunapowanyanyasa vijana, waambie msikutanike Mbeya. Vijana hawa ndio wanaotegemewa mwakani baada ya miaka fulani, na wenyewe ndio waje watawale nchi. Unafikiri wataishi kwa mtindo gani? Na hakuna mtu atakayeendesha nchi kibabe akafika popote. Hutafika popote. Hata ukijitajirisha, labda uhamishe huo utajiri upeleke kule. Vijana wa maskini watakuuliza utajiri uliutoa wapi? Na tujifunze kwenye nchi za wengine zinazofanya. Hata mwige nani mwige na wengine wanaheshimiwa kwa sababu walikomboa nchi zao kwa kumwaga damu za ndugu zao waliuawa na nini na nini. Hapo ndio unaweza kusema, sijui mbona fulani hatoki ameachwa, mbona fulani hatoki ameachwa. Wale walikomboa nchi kwenye vita. Nyerere alitukomboa dhidi ya mkoloni, ndio maana aliachwa kuhojiwa sana. Wengine wote ukitaka kushika kwa muda unaopitiliza watu hata kukubali, kwa sababu wanasema kwani umefanya nini cha pekee wewe ambacho tukuache ukae milele? Kwa hivi tunaomba hatua ambazo wananchi wakiona serikali wasimamizi wa zoezi hili wafuati, wananchi wende kwenye vyombo vya sheria vya mahakama, wasijichukulie sheria mkononi, wasijichukulie maamuzi wenyewe, lakini wasiogope kwenda mahakamani, sababu haki inadaiwa, kwa sababu haupewi kama zawadi, na asiyeiheshimu haki nenda kwenye chombo kinachotoa haki, ni mahakama. Sheria zipo, taratibu zipo. Kama sheria ziheshimiwi, basi lazima serikali ijue sasa imeamua kuongoza nchi bila sheria, na hapo yenyewe itajua sasa taratibu vipi ya mambo mengine.